Sasa kila ninapopita, napoongea na wananchi, natambua kwamba kumetokea utaratibu wa kuzoea matatizo ya wananchi. Watu wanapokea matatizo ya wananchi, wanapokea kama salamu tu, na shughuli zinaendelea kama kawaida. Badala yake matatizo yanalimbikizwa kila kona na serikali ipo kila kona. Jana ni juzi nikiwa Tanga nilisema natoa miezi 6 nisisikie habari ya halmashauri, eti kwenye halmashauri yenye mkuu wa wilaya, yenye mkurugenzi, yenye wataalamu wote wale, eti kuna shule haina matundu ya vyoo. Niliwaita pale Tanga, wamepewa fedha mwaka mzima. Mwaka mzima wamepewa fedha za kujenga madarasa, za kujenga matundu ya vyoo. Mwaka mzima wataalamu wako ofisini na fedha wanazo, na mwaka mzima hawajajenga matundu ya vyoo. Sasa nimeelekeza hiyo shule kama iko karibu na ofisi ya afisa elimu na ofisi ya mkurugenzi, wanafunzi wote wakajisaidie kwenye choo cha mkurugenzi na afisa elimu. Watu kuzoea kupokea matatizo ya watu na kuona ni kama salamu. Haya hayakubaliki. Nimepita hapo Korogwe nikakuta mkandarasi amechukua zaidi ya milioni 100. Wananchi wenye maisha ya kawaida wanauza bamia, wanauza machenza, wanauza vitumbua, wanaenda kununua maji. Wakati rais ametoa fedha ya maji zaidi ya milioni 900. Alafu mkandarasi kachukua fedha anadunda mtaani na mkanda nje na tai na hajatekeleza mradi. Na katika kumfuata wanasema huyu inabidi tuchunguze, inabidi tupeleke. Mnachunguza kitu gani mtu mliyempa fedha mkononi na hajatekeleza mradi? Nimesema hilo mimi, katiba imenipa madaraka ya udhibiti. Huyo akamatwe, asiwe huru mpaka azitapike zile fedha ndio awe huru. Haya mambo ya kubabaishana, ubabaishaji, Vingereza vingi vingi, expansion, extension, adjustment, huu ni upuzi mtupu. Atapike fedha ndio awe huru. Kuna mambo yanasababisha lawama zinaenda kwa viongozi wetu wakuu, kumbe wao walishatimiza wajibu wao. Walishatimiza wajibu wao. Inaonekana huenda serikali haijapeleka fedha ya mradi wa maji, kumbe imeshapelekwa na watu wamepiga fedha pale na hatua hazijachukuliwa. Nipongeze sana mkuu wa mkoa pamoja na kamanda wa polisi, wamemkamata yule, nimesema mpaka tupate fedha. Fedha ipatikane, iendelee kutekeleza mradi, ndio huyo mtu awe huru. Hatuwezi tukawa tunazingatia haki za wachache, wengine kuna watu wanadhani wakishakuwa na fedha wao wanakuwa Watanzania na nusu, na sisi wengine ni nusu wa Tanzania. Hilo halikubaliki. Sasa nimesikia na hapa Lushoto, wakati nasikiliza watu pale Tanga, akaja binti moja mdogo chini ya miaka 18, mwanafunzi wa kidato cha kwanza, amebakwa. Alivyobakwa na alishajifungua mtoto yupo. Yule aliyekuwa anahisiwa akapimwa DNA ikaonekana inafanana na ya mtoto. Eti ameachiwa huru kwa sababu wakati wa kuandikisha kesi eti haikuandikishwa kwamba yule ni mwanafunzi.
Na nilisema yule mwalimu mkuu wa shule yule aje athibitishe kama yule mwanafunzi alikuwa anasoma ama hakuwa anasoma. Yule mwalimu alikuja hapa? Yule mwalimu mmemleta? Ama tunakutana naye kwenye mkutano wa Mlalo? Nimeambiwa tunakutana naye Mlalo. Atafutwe yule aliyembaka yule mtoto, akamatwe, na kama hiyo kesi ilimalizwa kirushwa rushwa irejee upya. Wabakaji lazima wahukumiwe. Mtoto ana miaka chini ya 18, mbakaji ana miaka 53. Huu ni ubakaji wa makusudi, na hili si jambo la kufumbia macho. Ninyi mnaofanyana undugu na wabakaji, mimi hakuna hiyo. Tena sisi wafugaji, sisi kule kwenye ufugaji ilikuwa ukiwa na kundi la mifugo, lile dume likianza kupanda panda vindama au likaanza kupanda panda madume wenzake, tulikuwa tunalihasi. Hamna hata katiba ya mifugo hapo, tulikuwa tunalihasi. Sasa kwa kuwa kwenye katiba na sheria haijasema hivyo, yale mabakaji yote lazima sheria kali ichukuliwe. Nilikuta na kesi hiyo Mwanza, na kwenyewe ikachezewa chezewa hivi. Sasa nimemwelekeza kamanda wa TAKUKURU na RSO, fuatilieni wale wote walioshika hili faili, mjue walilimalizaje kwa mazingira haya ya utata ya aina hii. Hatuwezi tukawa na wananchi wako kwenye nchi yao, lakini kama wanazidiwa kipato wao wakawa watumwa kwenye nchi yao. Hatuwezi kuwa tuliwaondoa koloni afu tutengeneze wakoloni wengine hapa, wao ndo wawe wa Tanzania, alafu na wale wengine wasio na fedha wao nusu wa Tanzania. Hiyo haiwezekani. Sasa huyu asakwe na taarifa yake hiyo niipate. Na wale waliocheza cheza na faili, chunguzeni mjue kitu gani kilitokea. Kama mtabaini haya ninayoyasema, na hawa ni watumishi wa umma, wamesomeshwa kwa kodi za Watanzania, wameenda kudhulumu haki ya yule mtoto aliyebakwa, na wenyewe waunganishwe kwenye hatia.